Didi akatuma wafanyakazi zake tuende chumbani tukaangalia movie.
Mm.
Sisi akawa mkali. Sisi tumeenda kama tulivyosema na tumetoka salama, hatujapakwa mafuta wala kumwagiwa maji.
Mm. Huyo hapo ni Babu Tale au Mheshimiwa Hamisi Tale Tale kama wengi tunavyomfahamu, ni mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, na hapo amevaa kofia ya umeneja wa msanii Diamond Platnumz. Kama tunavyofahamu sasa hivi wimbi kubwa la watu duniani wanafuatilia kwa ukaribu watu wote waliowahi kuwa karibu na Diddy au kuonekana nyumbani kwa Diddy kwa namna moja ama nyingine. Naamini Babu Tale anaenda kujibu swali ambalo wewe unajiuliza kichwani kwako, wengi wanajiuliza vichwani mwao kwamba nini kilitokea siku ambayo Diamond Platnumz, Babu Tale na timu zao, na timu yao nzima walikuwa nyumbani kwa Diddy. Nini kilitokea? Unaambiwa Swizz Beatz ndo aliwaokoa. Sasa aliwaokoa kwa namna gani? Nataka umsikilize Babu Tale hapo vizuri kabisa na umuelewe, ila kikubwa walitoka salama. Niko na Goldberg, lakini pia niko na Mtash Motors, bila kuwasahau Webline Computers na ndugu zangu kabisa Magic Builders International. Msikilize hapo Babu Tale, alafu taacha comment yako. Moja kati ya lazima you know, mimi ni kijana wako bana.
Nilijua utafika huko. Hiyo ndo hiyo main, yani swali lako ni hilo ambalo unaliuliza sasa hivi, uliza.
Wapi, swali langu lilikuwa la Mkubwa Fella, lakini hili limenijia tu hapa sasa hivi. Watu wengi sana sasa hivi wanamtazama Diddy kwa namna ya tofauti.
Hilo ndo swali ambalo nilikuwa nataka kuniuliza.
No, no mheshimiwa, no, hili limekuja tu.
I'm very smart. I've been in the media more than you, so I know.
Oh my God.
Endelea kuuliza swali lako.
Okay, nilitamani kusikia chochote kutoka kwako. Wewe ulikuwa kwa Diddy na ulifurahi siku ile unavyotuelezea kwamba tulienda pale, tulipelekwa na Swizz Beatz na nini. Sasa hivi unahusisha kila mtu aliyewahi kuwa karibu na Diddy au kufika nyumbani kwake. Pengine chochote ambacho ungependa kuzungumza kwenye hili swala?
Sisi tumeenda kama tulivyosema na tumetoka salama, hatujapakwa mafuta wala kumwagiwa maji.
Mm. Okay. I like hiyo tumetoka salama.
Kwa hiyo hatujapakwa mafuta wala kumwagiwa maji.
Okay. Babu Tale.
Lakini unajua jana ndo nimerealize kwamba Swizz Beatz he was protecting us kinoma noma.
Oh yeah. Siku hiyo mlivyoenda.
Kwa sababu kwanza tulipofika tulikaa nje pale nini nini, Diddy akatangulia tu chumbani juu anaangalia movie.
Mm.
Watoto wake waje kutuchukua, uncle chakula, tukawa mimi, Diamond, manager wa Kanye West, tukakaa chini tunakula.
Mhm.
Diddy akatuma wafanyakazi zake tuende chumbani tukaangalia movie.
Mm. Mm.
Sisi akawa mkali na tukaondoka bila kuaga.
So aliwasaidia, yeah.
Ushanielewa? Kwa hiyo sisi hatukuwa tunajua, tumeona tu blaza tunaye anamuona huyu. Ushanielewa?
Eh.
Kaondoka bila kuaga.
Huenda ile situation nyinyi mliona kama anatubania bana, tunge hang out na Diddy.
Anatubania. Sasa so, nikuhadithia story ya kesho yake ndo utaona kama sisi hatukuwa tunajua na mwenyeji wetu alikuwa anatuprotect.
Yeah. Oh my God.
Kesho yake sisi tuliitwa na Swizz kwenda nyumbani kwake, tulikuwa tunafanya party yake.
Mhm.
Wakati tunafanya party yake, nakumbuka jana wakati tupo kwa Diddy alituambia njoeni kesho kuna party yangu hapa, Diddy's party.
Mhm. Ambazo ndo wanazikataa sana wa Marekani.
Sasa wakati tupo pale basi tunamuona Drake mara nani kule kwa Diddy.
Mm.
So we wish to be there. Mimi sijawahi kumuona Drake face to face. Nataka nikamuone pale kwenye party.
Yeah.
Swizz hataki kusikia na hataki kutupeleka.
Mm.
Yaani tulivyomaliza party yake akamuita dereva, akampa biti kabisa, hakikisha hawa unawafikisha hotelini kwao, usiwapeleke popote.
Mm. Kule kwenye party.